Shalom, shalom, mpendwa mtazamaji, ni kipindi chetu pendwa cha Mwanamke na Uzao Wake. Ni mimi tena wakati mwingine Dr. Annie Allister, mke wa Kuhani Allister, Gombo Maranatha. Bwana Yesu Kristo anarudi upesi. Nikaribishe Roho Mtakatifu, yeye ambaye anatusaidia vile ambavyo sisi hatujui wala hatuwezi. Baba, katika ukuu wa jina la Yesu Kristo, pokea heshima, sifa na shukrani. Ninakutukuza na kuinulia kwa jina la Yesu muda huu na wakati huu, ili Mungu kwa uweza wa Roho Mtakatifu kahusike mwanzo hata mwisho. Kwa jina la Yesu, kwa ajili ya msikilizaji wangu, ninaomba uso wako ukawe juu yake, na Mungu kamfadhili na hekima na akili na maarifa kutoka juu, akasikie kutoka kwako, na Bwana ukamvusha hatua moja. Ninaamini katika jina la Yesu Kristo Bwana utaenda kunena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Ni wakati huu tena tunacho kipindi hiki Mwanamke na Uzao Wake, na katika hilo tunaenda kujifunza kwa habari ya kuunganishwa, kufungamanishwa, kuambatanishwa, kushirikishwa katika habari ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, tunajua kwamba shetani ni mwerevu sana. Shetani ni mwerevu sana. Na tunajua katika kosa lile la bustani ya Eden, Mungu alishaweka amri uadui mwanamke na uzao wake, na uadui huo kwa nyoka na uzao wake. Na kwa njia moja au nyingine bado shetani ameendelea kuwa mwerevu. Werevu huo ndio huo ambao unatufanya hata kama tuko na Yesu Kristo, wakati mwingine au mara nyingi tunajikuta tunalia na tunasumbuka sana, kwa sababu the way ambavyo shetani anafanya kazi katika hila na werevu unakuwa uko juu sana kiasi kwamba sio rahisi kujua kwamba tayari ninamilikiwa, nimetekwa, mimi ni mateka wake, au hapa namtumikia, au hapa nafanya kazi zake, au hapa ninayemsikia huyu sio roho wa Mungu, ni roho ya shetani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tutapita tuangalie mambo fulani ambayo tunaweza tukajiona kwamba tunakwama, tunashindwa kusogea. Niko kanisani, niko naomba, niko namtafuta Mungu. Hata wakati mwingine naweza nikasema kwamba nimejitoa sana kwa Mungu, lakini kuna vitu fulani bado vinakuwa haviendi sawa. Kuna vitu fulani najikuta kabisa nimekwama, na hakika najiona kabisa nimekwama. Wanaoniangalia pia wanajua nimekwama. Hata wale ambao hawajaokoka wananiona kabisa nimekwama. Si kwa sababu nina dhambi, nina haki sana au sina haki sana, lakini kuna vitu tutaenda kuviangalia tutagundua kwamba kweli kwamba kuna mahali adui anakuwa ametuwahi. Na hii tutaanza kuangalia kwenye Kutoka 34 mstari wa 10 hadi 17. Nitasoma baadhi ya mistari Kutoka 34 mstari wa 10 hadi 17, lakini ningependa wewe usome mistari baadhi. I mean yote, mimi nitasoma baadhi, wewe utasoma yote. Nitasoma kama ilivyoandikwa Kutoka 34 mstari wa 10 hadi 17, baadhi ya mistari kwa Roho Mtakatifu. Akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutenda. 11 nasema, liangalia neno hili nalo kwa muhuri leo. Tazama mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Lakini 12 nasema ujihadhari, jihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, lisiwe mtego katikati yako. Kwamba jihadhari na maana kwamba sio kitu kwamba kiko tu wazi dhahiri. Ndio maana anasema hebu chukua tahadhari, ina maana kwamba hukijui. Ndio maana Mungu anakupa alert. Roho Mtakatifu anakupa alert. Be aware, kuna kitu kibaya kitatokea. Kwa hiyo hapa Mungu anasema be aware, kuwa makini, uwe mwangalifu, jihadhari. Ina maana kwamba sio kitu cha kutegemewa, sio kitu cha kuwa tu wazi wazi, sio kitu tu ambacho unakijua. Kwa hiyo anasema usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi. Lakini sio tu kufanya agano, anasema ni mtego. Hiyo ni mtego wako. Mtego. Kwa nini sala ya Baba yetu tunasali, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tuokoe na maovu, tuokoe na mitego, kwamba ni mtego, jihadhari. Be aware. Kuna mtego utawekewa. Utafanya agano. Agano ni mapatano maalum, ni mkataba ambao huwezi tu kuvunja kirahisi kama unavyotaka wewe, au huwezi tu ukasema tu mimi hapa nafanya hivi leo nabadilisha hivi. Ina maana ni kifungo. Wene wa Korinto wa pili sura ya 6:14 pale anasema nira isivyo sawa sawa.
pamoja na wasioamini. Kwa hiyo anasema jihadhari na hawa wenyeji, kwa sababu wenyewe hawana Mungu wako, hawana Roho wako Mtakatifu, hawana ushirika na huyo Yesu wako, na hawana njia moja na wewe, hawana safari moja na wewe, na hawataweza kukusaidia kupata mema yako ya mbinguni. Kwa hiyo anakuambia jihadhari wewe mwenyewe, jilinde. Ni kama vile unampeleka binti yako shuleni, unamwambia binti yangu tafadhali nenda huko, kuna wavulana. Sasa take care, kuwa na hadhari, usije ukadanganyika katika hii, usije ukafanyika katika hii. Kwa hiyo hapa nadhani pia hata sasa hivi watoto wa kiume, maana huko nako pia kuna balaa limeshaingia katika dunia hii, kwamba kuwa tahadhari, usije ukaona hivi, usije ukafanya hivi, usije ukaingia kwenye hivi. Kwa hiyo hapa Mungu anasema kwa ajili ya watu wake, anasema watu wangu nitafanya miujiza kupita kawaida. Sasa hiyo miujiza wakati anasema nitafanya, lakini anazungumzia pia nitawaondoa maadui zako, nitafukuza wote, ila nataka utake care, kuwa na hadhari. Hadhari ipi? Wenyeji. Nini? Usije ukafanya agano nao. Kwa nini? Ni mtego wako. Hivi kuna mtego ambao mnyama swala kule porini, njiwa anategeshwa au tuseme wanaotega samaki. Yule samaki anapoingia kwenye ule mtego kuna usalama kwake? Mtego wote ina maana kwamba ni hatari kwa yule anayekuwa ametegewa. Kwa hiyo nasema jihadhari, hii itakuwa ni mtego kwako. Ina maana kama huyo ambaye ni mwenyeji anayesema kwamba jihadhari kwa hao usije ukafanya, ni mtego. Ina maana kwamba kama unategwa, ina maana wewe unategwa kwa ajili ya uangamivu. Kwa hiyo sio salama na hao watu ukafanya agano. Kama wangekuwa salama asingesema kuna mtego. Na kama kuna mtego, wewe unayetegwa ndio uko kwenye hatari. Kwa hiyo uko kwenye hatari. Na anasema usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, mstari wa 15. Watu wakaenda wakafanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, na mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu vingi sana ambavyo wanawake tunashirikiana pia na majirani, ndugu, jamaa. Kuna wengine kabisa nadhani pia tunaelewana huko, hasa sisi wa Uswahilini, Yaani mtu chumba hicho hicho, kitanda hicho hicho anacholala na mume wake ni madhabahu ambayo anajua kabisa kwamba Mungu anashuka hapo, anafanya uumbaji na wewe kwa ajili ya watoto, anafanya uumbaji. Lakini hapo hapo ataingia jirani, ajulikane ni mchawi, ajulikane katoka wapi, ajulikane katoka kujinajisi kwenye nini, atakuja atakaa hapo hapo, kitanda hicho hicho, chumba hicho hicho, mahali hapo hapo. Kwa hiyo vitu kama hivyo, ataomba chumvi kwa huyu hapa, atakula chakula na huyu hapa, atapita barabarani atakula tu, atakuja tu. Kuna misiba, kuna sherehe, sijui kuna kama hivi sasa hivi kitchen party, sijui nini, sijui nini, vitu vingi kama hivyo. Na katika kufanya hivyo kuna mitego mingi sana ambayo wewe mcha Mungu, nakwambia kama kweli una safari ya kwenda mbinguni, huwezi kujaja duniani kufanya kila kitu na kuunganika na kila mtu na kukaa kila mahali na kwenda kila mahali na kushiriki kila kitu. Never. Never. Kwa hiyo nasema tafadhali jihadhari. Jihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi. Lisiwe mtego kwako. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi tunaomba na Mungu hakika anafanya miujiza mingi, na kuhakikishia. Neno lake linasema na ni hakika. Anasema ukiniomba lolote kwa jina langu nafanya, ili Baba atukuzwe. Lakini tunaomba hayafanyiki. Kwa nini? Kwa nini? Anasema jihadhari. Na anasema angalia neno hili, wewe ubomoe miungu yao, angusha madhabahu zao, vunja vunja mahali wanapotumikia hiyo miungu yao, wewe lisiwe mtego kwako. Kwenye Waamuzi sura ya pili, Waamuzi sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu, neno linasemaje? Anasema kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgal kwenda Bokimu, akasema mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi nilowapia baba zenu, nami nilisema mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana na ninyi. Mungu anasema mimi ni mwaminifu. Hakika Mungu ni mwaminifu. Hakika Mungu ni mwaminifu kama amefanya agano na wewe, kama amepatana naye, kama amepatana na mimi. Mungu agavunje agano lake. Ni mwaminifu. Yaani Mungu ni wa kweli. Mungu si mtu hata aseme uongo. Kama amekuahidi hakika. Lakini sasa kinachotokea nasema mimi mwenyewe sivunji agano nililoagana na nyinyi, na ninyi ninawaambia msije mkafanya agano. Mstari wa pili anasema nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii.
Zipomosheni nchi madhabahu zao, ina maana vunja zile madhabahu walizonazo. Kwa nini? Wana miungu ambayo tofauti na huyo Mungu. Kwa nini? Wanatoa sadaka kinyume, wananena kinyume, wanatenda kinyume. Yaani Mungu akienda hivi, wenyewe wanaamuru viende hivi. Mungu akiwa na bariki, wenyewe wanasema hapa laani. Mungu akisema hapa pawe na uzima, wenyewe wanasema pawe na mauti. Mungu akitaka nuru, wenyewe wanasema hapa pawe giza. Kwa hiyo viko kinyume. Kwa hiyo anachosema sasa, angalia lisiwe mtego kwako. Wewe ambaye ni wa nuruni, wewe ambaye unaenda kwenye kweli, wewe ambaye unaenda kwenye baraka, wewe ambaye unaenda kwenye uzima, kuwa na tahadhari na hawa wenyeji. Kwa nini? Wana Mungu tofauti, madhabahu tofauti, vifungo tofauti, na mambo tofauti, na kazi tofauti, na majina tofauti, ibada tofauti, sadaka zao zinaongea tofauti, wanaoyapanga wanayapanga tofauti. Kwa namna hiyo moja anasema zipomosheni nchi madhabahu zao. Lakini sasa anasema lakini nyinyi hamjasikia sauti yangu. Je, mmefanya hayo kwa sababu gani? Mungu anahoji, kwa nini sasa hamjafanya nilivyoamuru? Kwa nini hamjavunja hizo madhabahu? Kwa nini? Tatu anasema basi kwa ajili ya hayo mimi nalisema zaidi, mimi sitawafukuza watoke mbele zenu, lakini watakuwa kama miiba mbavuni mwenu, na miungu yao itakuwa tanzi kwenu. Haleluya, haleluya. Mungu anasema mimi nataka nifanye, ninafanya miujiza kupita kawaida. Watu wanaowazunguka hao ambao wanawasema nyinyi walokole, sijui nyinyi mnaoomba, nyinyi sijui mnafanya, mnapiga tu makelele, nyinyi sijui mnafanya hivi, mnachoka tunakufunga, nyinyi sijui, hao wataona ninachokifanya, watajua. Maana Mungu anapozungumza kwa habari ya Zaburi 23 anasema mchungaji mwema, naandaa meza mbele yako machoni pa watesi. Kwa Mungu akifanya vitu huwa anafanya vitu ili hata wale ambao wananena kinyume wajue. Akina Nebukadneza waliwaambia akina Daniel, hakika baada ya kuona kwamba wamewatia kwenye moto, ule moto badala ya kuwaunguza ndio kwanza unawapepelea kama feni. Waliowabeba kuwatupa kwenye moto wanaungua, lakini waliotupwa kwenye moto wanaishi. Nebukadneza na watu wake akatoka akasema, nyinyi hakuna Mungu kama huyu. Kwa Mungu huwa anapenda ajidhihirishe na ashangaze. Yeye ni wa kushangaza. Sasa kwa nini hatuoni yeye anayoshangaza? Ni hapa ndugu. Angalia the way unaposhirikiana, the way ambavyo umejiachia sana, kwa sababu wewe ni nuru, na hiyo nuru yako shetani always na watu wake watataka waizimishe. Na wakiizimisha kama vile ilivyokuwa Samson, wanaizimisha kitu cha kwanza kwa kukupofusha usiweze kujua nini kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Huoni, na wengine hata kuota huoti, uelewi, hata ukiota zinafutwa, uelewi, kwa sababu macho ya mwili haya hayawezi kuona kama vile rohoni vile Mungu ambavyo anataka tuone. Kwa hiyo sasa nasema basi kwa ajili ya hayo mimi na mimi siwatoi wala sitaki kuongea kitu, ila miungu yao itakuwa tanzi kwenu na itakuwa miiba mbavuni mwenu. Kwamba shida iliyopo ni kwa sababu umefanya agano, kwa sababu ya mapatano mliopatana. Nayo mapatano sidhani kwamba atakwambia shetani mimi nafanya ili agano na kufunga. Unaweza ukalishwa, unaweza ukachukuliwa nyayo, unaweza ukavalishana tu na nini, lakini issue ni kwamba kukutia unajisi. Shetani ni mwerevu na watu wake ni werevu, na kila siku sikia wanatoka kwenda kwenye vikao wakipanga na kukujadili wewe mtu wa haki, wewe mtu wa Mungu, wewe ambaye unatamani kwenda nuruni, wewe ambaye unatafuta utakatifu, wewe ambaye unaitafuta mbingu. Shetani yuko anakujadili kila siku na watu wake, na katika namna moja ambayo anapata watu wa Mungu, na kwamba tunaona kwamba mambo yako vile vile. Unaweza ukashangaa mchawi huyu kwa nini ananitesa? Na natamani angepigwa, natamani kwamba angeacha, natamani kwamba angefanywa hivi. Yupo huyo mchawi anajua kabisa huyu mtu wa Mungu atakapomwomba huyo Mungu wake, hakika nitapigwa mara moja. Kwa hiyo kabla sijapigwa, nitakachofanya ni kuhakikisha kwamba nafanya agano, namuungamanisha, namfanya awe najisi, namtia na yeye kwenye uchafu. Na kwa kuwa Mungu ni wa haki, akitaka kuja kumpiga yule shetani, naye anaonesha mshtaki wa ndugu kwamba huyu naye mwenyewe mbona tumeshiriki wote. Unaweza kaomba kwa ajili ya mgonjwa, alafu kuna ulimwengu wa roho yule mgonjwa ukajikuta wewe mwenyewe unashirikiana naye kumkabidhi yule mchawi, au akakulisha hiyo hiyo nyama ya huyo mchawi. Yaani mchawi akakulisha hizo nyama, alafu akamwambia Mungu, wote sisi hapa ni wachawi, wote tunakula nyama za watu, bila wewe kujijua, bila wewe kuelewa kwamba kimefanyika nini. Kwenye ndoto, katika hali ya kawaida unalishwa kabisa, unakula, na shetani anasema sisi wote hapa ni wachawi, sisi wote hapa tunatumikia huyu Mungu, na sisi wote tunataka, na sisi wote hiki ndio chakula chetu. Kwa hiyo Mungu anaposhuka sasa atake kumwadhibu, anakuta wote ni shirika.
Kwenye Wakorinto wa pili pale sura ya 6:14 pale anasema msiwe shirika nao, msipatane, hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Kwa hiyo sasa Mungu anapoangalia anakuta labda issue za kifamilia, mnajikuta wote mko shirika moja. Labda za mtaa wote shirika moja. Anasema mtaa wetu ndio hivi, au jirani zetu wote tunapatana hivi, wote tunafanya hivi, wote tuko hivi. Kwa hiyo Mungu anaona badala ya kumpiga mtu wake, wacha akae pembeni. Ndipo unashangaa mtaani wachawi hawana hata shida, wapo tu. Kwenye familia wachawi hawana shida, wapo tu. Adui wapo tu. Unashangaa mimi namuomba Mungu na hawa ikoje? Au pengine wenyewe wakaendelea, alafu wewe mtu wa Mungu ukawa umechoka na watu wote wakakudharau. Yaani wewe mtu wa Mungu ukawa umekandamizwa wakakukalia kama wanavyotaka, na wenyewe wakaendelea kufanikiwa. Si kingine, shetani anapenda sana kufanya agano. Na anafanya agano kwa siri, na anafanya agano kwa hila, na anafanya agano kwa uwerevu. Ni mwongo, ni baba wa uongo. Sikia, ukisoma kwenye Hesabu 25, wana wa Israeli walipigwa na Mungu mwenyewe. Kisa tu kwa werevu walialikwa na majirani zao. Majirani, njoeni, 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 njoeni jamani, wana wa Israeli, njoeni tule chakula hapa. Kumbe kile chakula walikuwa wamechinja makusudi, wakatoa sadaka kwenye miungu yao. Kama umetoa sadaka kwenye miungu, ina maana yale maroho ya miungu ile iko kwenye kile chakula unachokula. Kwa hiyo yale maroho yakawaingia hawa wana wa Mungu, na tayari yale maroho yakawapelekesha na kuwafanya wafanye tofauti, na Mungu akawatandika mwenyewe. Lakini muda wote watu wote walikuwa wanawaogopa. Kwa hiyo mtu wa Mungu unaogopwa sana, lakini kuna vitu vingi ambavyo lazima uchukue tahadhari. Unafanya nini na nani? Unashirikiana nini? Yepi? Katika hali ipi? Ulimwengu wa roho wako ukoje na nani? Kivipi? How much? Kula yako ikoje? Katika namna moja au nyingine, jinsi gani unatoka? Kwenye Ufunuo sura ile ya 18 mstari wa 4 na wa 5. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Msishiriki dhambi zake. Kwa hiyo hila na mbinu kubwa au mitego mikubwa anayoitega shetani kuhakikisha kwamba akunase. Akishakunasa kwa namna moja kwenye ulimwengu wa roho wako, anakunajisi. Anakunajisi wewe mtakatifu wa Mungu, anakutia unajisi. Yaani anaweza akachukua tu hata miguu yako hiyo, akachota nyayo zako, akaenda kwenye kuwanga huko, anatembelea miguu yako. Kwa hiyo Mungu anakuona na wewe, kumbe huko kwenye makaburi, huko kwenye uzinzi, huko kwenye uchawi, kwenye akachukua tu hata sura yako, akachukua nywele zako, akachukua chochote, akakulisha chakula tu. Kwa hiyo amefanya nini? Mungu anazungumzia hapa kitu cha kwanza, anasema nataka mtoke. Hapa amezungumzia watu wangu. Yaani kwamba binadamu wote wameumbwa na Mungu, lakini kuna wana wa Mungu. Kwa hiyo wale wana wa Mungu ndio shetani anaowawinda ili kuwatia unajisi. Akiwatia unajisi Mungu au akiwashirikisha, shetani akiambatana nao, akifungamana nao, akishikamanishwa nao, Mungu anapobariki, anapotaka kubariki wale watu wake, shetani naye anapokea zile baraka. Kwa hiyo Mungu anaona bora aache. Maana au sio tu anapokea, anaweza akakupola zote. Yaani Mungu anaachilia baraka, zile baraka, kumbe mikono yako haipo. Shetani kakunyang'anya ile mikono, mikono iliyoko hapo ni ya shetani. Kwa hiyo inapokelewa kwenye mikono ya shetani, inapokelewa kwenye mikono ya mchawi. Mungu anaona bora sikubariki, maana haweki kwenye mikono yako. Na wewe unaona kama Mungu vile, mbona naomba Mungu anijibu? Hapana, mikono iko sawa, miguu iko sawa, kinywa kiko sawa, macho yanaona sawa. Kwa hiyo atakupaje? Sasa anasema, kisha nikasikia sauti nyingine ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kwa hiyo Mungu anapokuja kutaka kurudi, Mungu anapotaka kuja kupiga, atakupiga na wewe mtu wake, atakupiga na wewe mtoto wake. Akisema niache kubariki, ataache kukubariki na wewe mtoto wake. Akisema niache kumwangalia, ataache kukuangalia na wewe mtoto wake. Yamkini labda kuna dhambi za anaweza kaingia hata kwenye ndoto, anaweza kaingia kwenye mambo haya na haya. Ndivyo hivyo shetani anavyofanya, na watu wa Mungu wanatiwa unajisi, na Mungu anaacha kufadhili, na Mungu anaacha kubariki, na Mungu anaacha kuponya, na Mungu anaacha kuokoa, na Mungu anaamua kugeuka pembeni. Sikio lake sio zito, mkono wake sio mfupi, lakini kuna maovu mengi ambayo tunakuwa tumeshikamanishwa, tumeambatanishwa, kuanzia kwenye ngazi ya kifamilia, ya mji, ya mtaa, ya wapi, ya wapi, wapi umeshirikishwa, wapi, wapi umefungamanishwa, kamba za kuzimu mmefunganishwa ya kifamilia. Yamkini kwamba umesoma na asiyesoma wote ni mmeokoka na asiyeokoka wote ni kitu kimoja, mnajikuta hali ni hiyo hiyo. Hakuna anayeolewa, hakuna anayeoa, hakuna anayeonekana kwenye hiki amevuka nje ya familia nzima inavyoishi. Pamoja na kuokoka kwako, pamoja na kumtafuta Yesu, kuna hizo Kwamba shetani anapokuja mambo yake anahakikisha kwamba nyinyi wote mmefungamanishwa kuyatenda ya kwake, myafanye ya kwake. Na kwa hiyo Mungu akija anashindwa kujibu, Mungu akija anashindwa kutetea, Mungu anashindwa kukusaidia. Kwa namna moja au nyingine, kuna kamba, kuna vifungo, kuna ambatano ambalo unatakiwa kujitenganisha. Hebu tembea katika neno hilo, hebu tembea katika hizo kamba, hebu tembea katika ulimwengu wa roho kwako. Umeungamanishwa wapi? Madhabahu ipi? Mchawi yupi? Mwingine hata mahusiano uliowahi kuwa nayo, yale mahusiano hayajakatika. Umetoka tu kwa mwanamume huyu kwenda kwa mwanamume mwingine, au kwa mwanamke huyu kwenda kwa mwanamke mwingine. Hebu pita kwenye ulimwengu wa roho. Alafu tena unaingia kwenye ndoa hii, unajikuta ambatano la kweli linashindwa, kwa sababu lile la kwanza halikukatika. Hata kwenye madhabahu hizi makanisa, unaweza ukatoka kwenye madhabahu ukaingia kwenye madhabahu hii, lakini shetani anakudai kwamba wewe bado uko kwenye madhabahu ile fulani ya kwanza, umetoka kwenye dini hii umeingia kwenye dini hii. No, shetani anadai kwamba bado kule hujakata, hujajitenga, hujatoka kwenye ulimwengu wa roho, bado uko kule. Umetoka kwa mganga, umekuja madhabahuni ya kanisani, lazima kule tena ujitoe, lazima kule pia ujitenge. Anasema tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Shetani anaishi ya kushirikisha dhambi, na kwa namna moja au nyingine, unapokuja kuomba, unapokuja kumpiga, hapigiki, kwa sababu Mungu anaona bora aache kumpiga au aache kukubariki au aache kuleta msaada, kwa sababu akileta msaada, shetani naye anasema wewe ni Mungu wa haki, si ndio? Ndio. Na kama una haki, huyu na mimi sisi tunafanya vyote, tunafanya pamoja, ndio. Na kwa nini umpendelee huyu na wewe huna upendeleo? Kwa hiyo Mungu ni wa haki. Hapa nasema tokeni kwake. Ile Wakorintho wa pili 6 mstari ule wa 14 hadi wa 18 pale chini anasema tokeni, jitengeni, msishiriki dhambi zake. Lakini anasema msijitie unajisi, nitakuwa Mungu kwenu, nitatembea na ninyi, nitakuwa Mungu na ninyi mtakuwa watoto wangu, mimi nitakuwa baba kwenu. Kwa hiyo Mungu yamkini anashindwa kutembea katikati, tunashindwa kuona uwepo wake, tunashindwa kuona baraka zake, tunashindwa kuona vitu kadha wa kadha, kwa sababu anashindwa kutembea na sisi, kwa sababu tumejifungamanisha mno na majirani na wazazi na nani. Mwingine bado hata hajatoka kwa babake na kwa mamake, hata kama ameolewa bado kafungamanishwa, anatembea na ndoa ya babake na mamake ile ile, anatembea na ile ile ya dada zake, anatembea na ile ile ya miungu ya mizimu. Mwingine kama hivyo, kama mwanamume anaambiwa, mwanamume utaachana na babako na mamako, utaambatana na mkeo. Hilo ambatano ni la kiroho mno. Kwa hiyo kama hajakata huku kuingia kwenye ndoa ni issue, au hata kama akiingia ile ndoa kukaa sawa inakuwa inagharimu sana. Kwa hiyo kuna maambatano ambayo katika ulimwengu wa roho, mengine kwa vyakula, mengine vitovu, mengine majina, mengine vitu vingi sana katika hivyo. Hebu nenda kwenye ulimwengu wa roho, umefungiwa nira na nani na wapi na mchawi. Watu wanaweza kusema fulani ni mchawi, lakini haujui chochote na hauelewi chochote. Na kule kuna ulimwengu wa roho, mtu shetani anatumia au wachawi wanakutumia wewe, wanaenda kufanya hivyo na unakuwa kipofu, hujielewi chochote. Kama vile ilivyokuwa Samson, alitumikishwa kwanza, kitu cha kwanza alipofushwa macho yake, alafu akaanza kutumikishwa. Kwa hiyo shetani ameshapofusha hayo macho na anakutumikisha kwenye unajisi mbalimbali, mambo mbalimbali, na unashindwa kuona baraka, unashindwa kuona mpenyo, unashindwa kuvuka hatua moja kwenda kuvuka hatua nyingine. Yamkini hii ni hatua mpya leo, na kwa namna moja au nyingine Kristo asimame. Tuombe. Baba uliyeumba mbingu na nchi, ninakushukuru kwa neema hii na kama ulivyonipa kunena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwamba aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye, ndivyo unavyosema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Lakini tazama, kuna maunganiko mengi ya mwanamke, ya uzao wa mwanamke ambayo yameungamanishwa katika ulimwengu wa roho, wa mashetani, wa kichawi, wa kuzimu, wa Yezebeli, wa waganga, wa ulimwengu wa giza, ulimwengu wa uovu, ulimwengu wa laana, ulimwengu ule ambao Mungu wa miungu uko kinyume na unanena kinyume na unaamua kinyume na unatenda kinyume, una roho za kinyume. E Mungu wa miungu, unamiliki kinyume, una mauti, una uharibifu, ni wa kuzimu, ni wa gizani. Ule ulimwengu, kamba zake, vifungo vyake, maambatano yake, ushirika huo wote na uleta mbele zako, na ninaomba kwa jina la Yesu Baba wa mbinguni, kadiri ya rehema zako nyingi, katika damu ya Yesu ukaone rehema kwa ajili ya kila mmoja mmoja ninapomwinua kwako. Hilo ambatano ninalifunua kwako, neno lako linafichua yote, kila kitu kiko wazi, hakuna kilichositirika. Na mimi ninaomba katika jina la Yesu Kristo kutengua na kubatilisha hilo unganiko, hilo ambatano, iwe kwa mtoto, iwe kwa mwanamume, iwe kwa mzee, iwe kwa kijana, iwe kwa mwanandoa au asiye mwanandoa, kwa damu ya Yesu, unganiko lolote ambalo Bwana wa mabwana hata yeye mwenyewe hajui, wewe unalijua, wewe unaliona. Na sasa ninaomba kwa jina la Yesu, kwa rehema zako, lilipopata uweza, lilipopata mamlaka, lilipopata kibali, lilipopata nguvu ya kumfunga mwana wa Mungu, katika damu ya Yesu Kristo ninalinyunyiza damu ya Yesu, Ninanyunyiza ilo unganiko, hicho kifungo, ilo ambatano, hiyo kamba, huo mnyororo, hiyo nira kwa Isaya 58:6 katika jina la Yesu Kristo. Kafunguke kuanzia sasa. Ninapasua hivyo vifungo, ninapasua kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia uweza katika jina la Yesu kufungua katika jina la Yesu. Nafsi iachwe huru, roho iachwe huru, mwili uachwe huru, mikono iachiliwe, miguu iachiliwe, fahamu iachiliwe, akili iachiliwe, kitovu kifunguke na mtenganisha kwa damu ya Yesu Kristo na kila madhabahu ya asili, madhabahu za mitaa, madhabahu za kuzimu, madhabahu za Freemason, madhabahu za uovu, za mitume na manabii wa uongo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ninamweka mbali na ulimwengu wa giza na ulimwengu wa adui na ulimwengu wa watesi, kila mwana wa Mungu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na huyo ninamsogeza kwako kupitia mwili wa Kristo. Msalaba wako ukamuunganishe na Mungu aliye hai kwa damu ya Yesu na kwa Roho wa Mtakatifu akaishi kwako. Ninamuinua kwa damu ya Yesu, ninampatanisha na kumkabidhi kwako kwa Ufunuo 5 mstari wa 9 na 10, wa Efeso 2:13, na kumuunganisha na Bwana kupitia Yesu Kristo, akawe hai, akawe na amani, akawe na uzima, akastawi, akafanikiwe, akainuliwe, akawe juu, akawe kichwa katika Yesu Kristo, akakamilishwe na kutimilizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.